Miongoni mwa wageni ni mwanafunzi ambaye yupo katika 10 bora katika yale matokeo ya kidato cha sita yaliyotoka hivi karibuni. Anaitwa Warda Matimbwa, ni mwanafunzi wa sita katika wale 10 bora ambao wamefanya vizuri kabisa kwenye matokeo hayo. Na pia ninaye Ndele Mwaselela, yeye ni mwalimu, atatuambia mwalimu kwa nafasi yake, lakini Warda pia atatuambia yeye kwa nafasi yake kama mwanafunzi, mbinu gani hasa ametumia mpaka akafikia katika hatua ambayo ameifikia. Warda, karibu sana katika studio za TBC.
Nashukuru.
Mwalimu Ndele, karibu pia katika studio za TBC.
Nashukuru sana.
Warda, mtoto wa kike miongoni mwa wanafunzi 10 bora kabisa kitaifa, unajisikiaje? Kwanza hongera.
Asante, nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana.
Ulivyopata matokeo ukatajwa wewe ni mwanafunzi wa sita katika wale 10 bora, ulijisikia?
Kumi bora wa kike.
Naam, ulijisikia?
Sikuamini kwanza, kwa sababu ni kitu kikubwa, si kitu kidogo. Tuko wasichana wengi Tanzania nzima tuliofanya mtihani wa kidato cha sita, lakini kupata hata fursa ya kuwa wa sita ni kitu kizuri sana. Nilifurahi sana sana, labda Mungu tu ndiye anajua furaha yangu ilikuwaje.
Ulikuwa unasoma masomo gani Warda?
Ya sanaa, HKL, historia, Kiswahili na language
Kiswahili na language. Na mtu anayekutazama hasa mtoto wa kike akiwa nyumbani, ni kipi hasa ambacho unaweza kumwambia? Ni mbinu ipi hasa ambayo unaweza kumwambia kwamba hii ndio iliyonipeleka mimi nikafika hapa? Changamoto za mtoto wa kike ni nyingi sana.
kabisa.
Na wewe umesoma jijini Dar es Salaam ambapo changamoto ni nyingi zaidi na zaidi, ukiacha maeneo ambayo ya vijijini kwamba tunaweza tukasema miundombinu, shule iko mbali, lakini Dar es Salaam pia ina changamoto zake
Kwanza kabisa napenda kumwambia kwamba amtangulize Mungu mbele, kwa sababu ndo kila kitu. Huwezi kufanya lolote bila yeye.
kabisa.
Sawa, unaweza usimuombe akakupa, lakini hujui muda gani anaweza akakichukua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kulelewa katika mazingira ya kumjua Mungu, na hata shule niliyokwenda ilikuwa ni shule ambayo inamjua Mungu. Sawa, si kwa imani ile ambayo mimi naiamini, lakini nilikuwa naabudu kote, kwa sababu tunaamini Mungu yuko kokote na atakusikia pale utakapomuomba.
Mungu ni mmoja.
Pili, kujitambua. Mtoto wa kike lazima ujitambue, hususan uangalie familia yako, umetoka wapi. Kuna marafiki, kuna makundi, kuna mitandao, lakini ukishajua tu nilikotoka na familia yangu, basi utaweza kufika sehemu ambayo inastahili wewe kufika na kuepuka changamoto zote ambazo zipo, kwa sababu ukiamua unaweza. Tunamuona rais wetu ameamua kufanya vizuri na kuinyoosha Tanzania, kaweza kwa kiasi fulani, japo hajafikia yale malengo yake, naamini
Lakini kupitia nyie sasa ndio mnaenda kukamilisha, kwa sababu rais ni taasisi, lakini Tanzania itavushwa na Watanzania wenyewe.
kabisa kabisa. Ndio.
Tutazungumzia suala la mitandao, kwa kiasi gani linaathiri mafanikio ya kimasomo kwa wanafunzi ambao walio wengi. Mwalimu Mwaselela, tathmini yako ya matokeo ya kidato cha sita kwa mwaka huu?
Tathmini yangu mimi ndenda kitaalamu. Kwanza ni washukuru na niwapongeze vijana wangu wa Patrick Mission kwa sababu najisikia fahari kutoa wanafunzi wawili. Mimi nimetoa wanafunzi wawili Tanzania. Huyu hapa na mwingine ambaye hayupo hapa sasa, lakini huyu ametokea kwa wasichana 10 bora, lakini yupo ambaye ametokea vile kwa ameongoza wasichana na wavulana ni wanne Tanzania nzima kwenye masomo ya ati.
Hongera sana.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wazazi walituelewa na walimu walituelewa. Mimi ni mwalimu lakini kwa sasa ni mkurugenzi, na kwa walimu wangu unaendekeza sana kwenye utaratibu wa kufuata. Kikubwa kwamba tathmini ya matokeo mwaka huu wasichana wamefanya vizuri sana, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nimesimamia sana wasichana. Wamefanya vizuri na asilimia kubwa 94.07 matokeo ndio yanavyoonyesha, kulinganisha na wavulana asilimia 93.4. Katika ufaulu ule tumeweka makundi mawili, labda hilo tuwaeke umma vizuri. Kuna kundi la shule ambazo ziko juu ya wanafunzi 30, ndio hizo ambazo umeona mmeziripoti sana. Lakini kuna shule ambazo ziko chini ya wanafunzi 30, yani 29 kushuka chini.
Ndio kundi la Patrick Mission, ambao Patrick Mission ni namba 3 kwenye hilo kundi. Sasa ukiangalia kwenye mtandao wa NECTA na TAMISEMI utakuta mle ndani wameweka makundi mawili.
Mawili.
Kwa ufafanuzi wangu moja kwa moja ni kwamba ukiangalia kwa tathmini ya haraka haraka, hawa watoto mwaka huu wamefanya vizuri kwenye ufaulu wa jumla, lakini ukienda kwenye alama mle ndani, kwa mfano shule ambazo Dar es Salaam, zimefanya kwa kupata watoto wa point 6 kwenye masomo ya art, kulikuwa na changamoto sana kwenye masomo ya sanaa na lugha. Huwezi kuamini highest point kwa haraka haraka unakuta ni 5, 6 na umeona kwa mfano kama shule ukanda wetu huku, shule ya ukanda wa Dar es Salaam, shule ambazo zimetoa point 6 hazizidi 4, ni Patrick Mission na kuna shule zingine 3 ambazo zipo pamoja na sisi huko. Lakini kikubwa ambacho tumekiona sisi na sisi tunajisikia fahari Patrick Mission, sisi pekee shule pekee Tanzania iliyotoa wasichana wawili bora kitaifa. Yaani hakuna shule Tanzania nzima iliyotoa watoto wawili wa kike. Ni Patrick pekee yake ambayo imetoa wasichana 10 bora kwenye masomo ya sanaa. Sasa hii kwetu imetupa nguvu na imetupa utahadhari. Unajua unapopata matokeo usifikiri labda tu ni furaha, kuna tahadhari vile vile. Tunaposema kufaulu, tunataka dada Grace watoto kwenda chuo kikuu. Sasa watu wanaweza kupitia kwenye mtandao, kuna matokeo. Ili uweze kufanya vizuri lazima chuo kikuu uwe na D2 cut point. Kwa sasa lazima uwe na D2. Kwa inaweza katokea mtoto akapata E E E E. Sasa Patrick Mission si hatutaka, tulitaka mtoto akifaulu kwenda chuo kikuu, akifaulu form 6 aende chuo kikuu.
Amalize aende chuo kikuu.
Kwa hiyo sisi tunaposema ufaulu wa Patrick Mission tulisha division 2, daraja la kwanza na la pili. Kwa maana nini? Kila mtoto amepata D2 na kuendelea.
Kwa maana nyinyi mmetoa watoto wote wataenda chuo kikuu.
Kwa maana hiyo tu wote, na ndio dhamira, ndio hiyo ambayo tunazungumza sasa, ndio matokeo ambayo tunatakiwa tuyachambue sasa, kwamba ni wangapi sasa wanaenda kwenye malengo ya wazazi wetu, ni wangapi wanaenda kwenye malengo ya nchi yetu, ni wazazi ni wangapi wanatimiza sasa azima ya rais wetu kwamba sasa hawa ndio wanaenda kwenda vyuo vikuu wakuwa wataalamu, kwa sababu anza kupata daraja la tatu, cut point ya chuo kikuu ikakataa, kwa sababu lazima uwe na pointi, uwe na D2 ili uweze kwenda chuo kikuu kwa mujibu wa taratibu za chuo kikuu kwa sasa.
Mbili. Turudi kwako Warda. Mtu akisikia mtoto fulani amepasi, mtoto fulani amefaulu, fikra yake inamtuma kwamba familia bora katika lugha ya haraka haraka. Mazingira yako ya kusoma yalikuwaje kuanzia nyumbani, kabla hatujazungumzia mitandao ya kijamii?
Kiukweli mazingira inategemea na wewe.
Na ulikuwa unasoma kutwa ama ulikuwa unasoma boarding?
Boarding. Nilikuwa nasoma boarding.
Okay.
Kwa hiyo kipindi ambacho narudi nyumbani, tunarudi kupumzisha akili, lakini pia tunarudi kujikumbusha na kutafuta misaada sehemu nyingine. Kwa hiyo ratiba nilikuwa napanga kwamba lazima kwanza usaidie nyumbani, wajue kama upo, uwepo wako uonekane. Sio kwamba umerudi basi uwepo usionekane, hapana, uwepo uonekane. Na pia familia kama familia walikuwa naelewa kwamba huyu ni mwanafunzi anasoma. Na nikirudi kabisa naambia mama, na kazi zangu za shule hizi na hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo nitahitaji muda wa kuzifanya. Ili asione kama kuna muda anakuwa nakaa nasoma au simsaidii, ule muda na uhitaji kwa wakati huo. Nashukuru sana familia yangu iliweza kunisaidia na kunisukuma katika hiyo, hususan kaka yangu ambaye sasa hivi anamaliza masomo yake ya udaktari mwaka huu anamaliza. Ni naweza kusema ni msingi mkubwa sana katika maisha yangu. Alikuwa
Au ulipokuwa ukimuona anasomea udaktari nao ukasema mpaka na mimi niende chuo kikuu?
kabisa, alikuwa ananisukuma, ananisukuma, ananisukuma. Yeye alikuwa anataka nichukue sayansi, lakini kiukweli sikuwa na msingi mzuri wa sayansi. Nilisoma, namshukuru rais wetu aliyopita Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, alitujengea shule za kata. Mimi nilipata bahati ya kusoma shule ya kata. Kwa hiyo msingi haukuwa mzuri. Sikutaka kwenda kujitumbukiza katika shimo. Nikasema hapana, sawa kaka, unataka nifanye sayansi lakini nilipo siwezi. Acha niende huku. Akawa anajitahidi, sawa, umefuata hicho unachokitaka, basi fanya kwa moyo wote.
Lakini ulikuwa unatamani sayansi Warda?
Nilikuwa naitamani sana.
Au ndo kutamani bila kunani? Kwa sababu watoto wengi ukimuuliza unataka kuwa nani? Nataka kuwa rubani wa ndege.
Nataka kuwa mfanyakazi wa benki kisa umeona mfanyakazi wa benki. Mimi nakumbuka kwanza nataka kuwa mfanyakazi wa benki kwa sababu umeona wamevaa vizuri, smart, lakini kweli ulikuwa una nia ya dhati.
Kweli.
Na sasa hivi baada ya kusoma HKL natamani kuwa nani?
Nilikuwa na nia ya dhati ya kuchukua sayansi. Ilinikwamisha.
Sasa hivi unataka kuwa nani?
Sasa hivi nitaenda kwenye sheria, lakini nina vitu viwili vinani mushkeli, kwa sababu pia
Kwa nini lakini? Unatamani vitu viwili. Kingine ni nini?
ni mzalendo naweza nikasema. Nahitaji kuja kuwa mtu fulani katika nchi yangu, alipo Mama Samia Suluhu, alipo Dr.
Amina. Amina.
Tulia Hassan Ackson, yeah, Tulia Ackson.
Tulia Ackson.
Kwa hiyo vitu hivyo viwili bado vipo kwangu, sijajua nitacheza wapi.
Kwani kwa mfano Dr. Tulia Ackson ni mwanasheria?
Yeah.
Kwani ukisoma sheria huwezi kuja au unapenda kuwa mwanasiasa? Mwanasiasa kwa taaluma yote ile, Warda, unakuwa uwe mhandisi, uwe daktari, uwe nani, madhali unataka siasa, hicho ni kitu kingine tofauti na taaluma. Mitandao ya kijamii kwa kiasi gani wewe unaiona kwamba inaathiri sana mafanikio ya kimasomo kwa wanafunzi walio wengi?
Inachukua sana muda, yaani inakula sana muda wa wanafunzi, kwa sababu kama sisi tuliokuwa boarding tukirudi tunataka kujua vyote ambavyo vilitokea kipindi ambacho sisi hatupo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba muda mwingi mtu anapoteza, atatafuta muziki huu, movie hii imetoka, kilitokea hichi, fulani alikamatwa, fulani alifanya hivi. Kwa hiyo mpaka utakuja kukuta tarehe za kufungua shule zinakaribia, hujafanya chochote cha muhimu, hujafanya kazi za shule ulizopewa na hujatafuta kitu chochote kipya.
Huna ulichokisoma.
Kwa hiyo kiukweli inatuathiri au inawaathiri watu wengi ambao tunatumia hiyo mitandao, japo ukiitumia vizuri basi utaweza kufaidika nayo. Kiukweli inakula sana muda wa wanafunzi, huo ni ukweli.
Mwalimu Mwaselela, kipi ambacho walimu hasa wanatakiwa kukifanya kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafanikiwa katika masomo, kwa sababu ni yale yale mitaala ile ile ambayo imetumika kwa shule zile zile zilizofanya vema, lakini kwengine mambo yamekuwa tumeangukia pua.
Unajua Dada Grace, ni hivi, yaani wanafunzi wote Tanzania ni wazuri sana, ila ratiba za shule, nafikiri hajasema hapa kwamba alikuwa anaamka usiku sana, kwa sababu tulikuwa najua wazazi wao kule walikuwa hawasimamii. Tulikuwa tunawapa maswali 100 ya nyumbani, na asipofanya haingii shuleni mpaka afanye yale 100. Tulijua kwamba ili tuwabane ni lazima kila somo masomo wanalia, wanasema bwana tunateswa. Naambia hakuna kizuri bila kuteswa. Kwa lazima ujinyime, yani lazima, no gain without pain.
Hakuna kizuri bila kutoka jasho.
Kwa hiyo tulijaribu kuwabana. Patrick Mission ni shule ambayo haina miaka mingi, na miaka 10 na tofauti na shule zingine. Kwa kasi ambayo inaenda nayo sasa, ina maana ratiba tunayoenda nayo sisi na walimu, na nataka niwaambie Watanzania, hata kuna watangazaji, hata kuna walimu, lakini kujituma na mfumo wa shule. Sisi tulichokifanya, tumedhibiti walimu, tumedhibiti watoto, tumedhibiti wazazi.
Lakini mi nataka uniambie kitaaluma, hasa kama mwalimu, wapi mnakwama kwamba wewe ukinifundisha mimi naelewa, lakini wewe ukimfundisha Warda haelewi?
Kukwama kwa mwanafunzi ni pale ambapo hakuna ushirikiano kati ya mwanafunzi na mwalimu, hakuna ushirikiano kati ya mzazi na hakuna mwanafunzi ambaye anakwama. Dada Grace, ukiagizwa kitu hata kama hujui, ukiambiwa kafanye, ukifanya ukifeli, tutakuelekeza. Unapoanza ubishi na mzazi wako anaposema huyu anaanza kuleta visababu, kuna zile tunaita defending point, naanza hakuwa anaumwa, tumpeleke hospitali, anafoji mpaka vyeti si nini. Kwa hiyo baada ya kumsaidia mtoto kwamba kufanya hii kazi, wewe unatuletea ili mtoto tusimwadhibu. Sisi tulikuwa tunaadhibu, na nataka niwaambie sasa, sisi tuna msimamo kama Rais Magufuli, ukikosa unanyoka, ukifanya vibaya lazima tukupe adhabu yako. Kwa hiyo siwaone hawa wako hapa ni kwamba wamepita kwenye misukosuko kweli kweli. Kwa hiyo
Kwenye misingi bora, maana ukielekeza ufanye mazoezi, sidhani kama ni misukosuko, ni wajibu wako kama mwanafunzi.
ndio misukosuko yenyewe, yaani misukosuko ile ya kufanya vizuri ndio hiyo. Wao walikuwa na misukosuko leo, unajua wanaingia kwenye mtihani mpaka wasema mtihani mgumu. Nikamwambia mtihani mgumu ndio wanaofaulu, na kitu tunajengea nidhamu.
Lakini mwalimu Mwaselela, kuna ile lugha ya mtaani ambapo hata wakati nasi tunasoma sema Kusoma, kuelewa, kukesha mbwembwe. Umezungumzia swala la kuamka saa 10. Tutalizungumza hilo baadaye kwa kina baada ya kupata habari za michezo na burudani. Agnes Mbapu, nipo na Warda Matimbwa, mwanafunzi bora wa sita kitaifa kwa upande wa wasichana akisoma masomo ya sanaa na lugha, na pia ninaye Endele Mwasilela ni mwalimu. Karibu sana kwa ajili ya habari za michezo.